Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Gabriel Makalla leo amewakaribisha wakuu wa wilaya wapya ambao wameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia amewaaga wale ambao walikuwa wakuu wa wilaya katika mkoa wa Dar es Salaam ambao pia wamepangiwa wilaya nyingine.
Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, leo ni siku muhimu sana. Ni siku muhimu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ya kuwa na kikao cha pamoja cha watendaji na viongozi wote katika mkoa huu wa Dar es Salaam ambao tunatimiza majukumu ya kila siku katika wilaya zetu. Na tukio la leo linatukutanisha na viongozi wakuu wa wilaya ambao wamekaa nasi hapa, wamefanya kazi na sisi. Mimi nina mwaka mmoja na miezi 9 na wengi nimefanya nao kazi. Na wakati huo tukiwapokea wakuu wa wilaya sio wapya, wamehamia wakitoka katika vituo vyao vya kazi. Kwanza niwakaribishe rasmi Dar es Salaam, lakini niwapongeze wote mliohamia kwa kuendelea kuaminiwa. Lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwaamini na hatimaye kuwabadilishia vituo na kuwaleta katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kingine, niendelee kuwapongeza wakuu wa wilaya zote 5 za mkoa wa Dar es Salaam mliohamishwa, kwa sababu we mkeka usikie tu. Nilikuwa kwenye mkutano na waziri mkuu, taarifa ile ilivyotoka nikamuita Kheri James, nikamwambia nasikia mkeka umetoka, tumempoteza nani? Akanambia tuko salama. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na nyie niwashukuru na kuwapongeza kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Mnahamia katika wilaya zingine kama ilivyompendeza Mheshimiwa Rais. Nilifurahi tu kwamba sijapoteza mkuu wa wilaya, wote wako safi, ila wamehamishwa. Lakini niseme, tumie nafasi hii kuwashukuru sana wakuu wa wilaya tuliofanya kazi na nyinyi sana. Na nafikiri unaweza kuwa huu ndo mkoa pekee ambao unakuwa na kikao cha wakuu wa wilaya waliohama na wapya. Huu utaratibu tulioweka. Na hii nataka niwaonyeshe kwamba mimi kama kiongozi wao niliishi nao kama wadogo zangu. Yapo mambo ya uongozi, lakini pia tuliishi kama familia moja. Tulisaidiana. Kila changamoto inapotokea tulikuwa tunashirikiana. Niliona niwaite waje niwashukuru hadharani. Wamefanya mambo makubwa sana katika mkoa wa Dar es Salaam. Sana. Wamefanya mambo makubwa sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nimefanya nao kazi, wengine ndo walipata uteuzi. Nikamwambia hizi kazi hatusomei, wewe ogelea tu. Kwa hiyo mpaka wameimarika na ni mabingwa huko wanakoenda kabisa.
Kilichonisaidia wote wale kwa umri wao walikuwa wananipa shikamoo, na nikiwagombeza walikuwa wanaona kama kakao kakasirika. Kwa hiyo na nyie nimewaangalia sura zenu, bado shikamoo nitazipokea. Maana unapata shida unapokuwa kiongozi alafu mmoja wa wale unaoongoza anamwambia shikamoo kwanza. Kwa hiyo wote na Mufindi, karibuni sana Dar es Salaam. Dar es Salaam mmeletwa na wale wanaoondoka. Nataka niwaambie hakuna wilaya ndogo na hakuna wilaya ya mjini wala wilaya ya shamba, wote ni wakuu wa wilaya. Maana mwingine anaweza akasema labda nimetoka mjini naenda shamba, au nimetoka katika jiji naenda wapi. Zote ni wilaya na mamlaka ni sawa. Kwa hiyo niseme karibuni Dar es Salaam. Nimeendelea kuwashukuru hawa niliofanya nao kazi. Tuliitana nikawapa mwelekeo wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia mtakapokwenda huko mtakabidhiana, mtete, bwana vipi, ulifanya nini hapa, ikoje, mbadilishaneni. Mikoa hii ina changamoto zake, wilaya zote ni sawa, lakini hapa hutosikia mapigano ya wakulima na wafugaji. Dar es Salaam utakutana na wakulima na wafugaji, sio changamoto ya mkoa huu, lakini inawezekana ulikotoka ikawa ndio shida. Hapa hutosikia wakulima wakilalamikia mbolea, lakini huko mlikotoka hey, mbolea mbolea, pembejeo, nani kauza pembejeo, nani katapeli, nani kamata. Hapa hamna, hapa analima michicha tu na vishamba vidogo vidogo. Kwa hiyo inawezekana changamoto ya mkoa hapa ikawa tofauti kabisa. Sasa mmekuja Dar es Salaam, mkoa wenye population kubwa kuliko mkoa wote Tanzania. 10% ya idadi yote ya watu Tanzania inatoka Dar es Salaam. Pata hiyo picha. 10% watu wote wako hapa Dar es Salaam. Mnakuja kwenye mkoa ambao ni kitovu cha biashara. 70% ya mapato ya TRA yanatoka katika mkoa wa Dar es Salaam. Hivi walivyotangaza mwezi uliopita si trilioni 2.7, 70% mkoa wa Dar es Salaam. Mnakuja kwenye mkoa ambao ndo lango la usafiri, airport kubwa, lakini magari mengi yanaanzia hapa. Kwa hiyo unaweza ukapata picha idadi ya watu, na ukishakuwa na idadi ya watu wengi uelewe kwamba unajua kule wilayani unaweza ukatamka tu jambo. Hapa ukitamka jambo, anga ya Instagram ndo hapa, Twitter ndo hapa, kila kitu ndo wajuaji wote wapo hapa. Kwa hiyo mnakuja kwenye mkoa mkubwa. Yule aliyotoka makao makuu kule ni Washington, hapa ni New York. Kule ni makao makuu ya nchi, hapa ni jiji la biashara. Kwa hiyo mtapata picha kwamba mmekuja katika mkoa wa aina gani.